Yesu apewe sifa. Yesu alituachia maagizo kwenye kanisa. Agizo mojawapo ni ibada ya meza ya Bwana. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ukumbusho unakuwaje? Ukumbusho ni hali ya kuitafakari, kuabudu vile damu ya Yesu, ilivyomwagika. Mstari huu wanasema, wa mwisho huu unasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Imemwagika kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili yetu wote tuliopokea Yesu. Damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yetu. Sisi tumepokea, tumekubali huo uhai uliomwagika kwa ajili yetu. Kwa hiyo alitupa maagizo tushiriki meza ya Bwana. Tunakula mkate, tunakunywa na divai, ndiyo maagizo ambayo Yesu aliyasema. Alafu Yesu huyu alimpa maagizo hayo hata Paulo. Uweze kuona kitu hiki ni cha muhimu na kinakwenda kuleta kufunguliwa. Damu ya Yesu tunapoikumbuka, tukiabudu na tukishiriki kikombe, damu hii ya Yesu inafungua. Ukiangalia Paulo aliambiwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23, sura ya 11 mstari wa 23, Paulo aliambiwa haya mambo: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana. Paulo huyo alisisitiza Yesu tena jambo hili kwa Paulo, nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo baada ya kula akitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Paulo naye alitokewa na Bwana akaelekezwa ibada hii ya kuabudu tukishiriki mwili na damu ya Yesu kwa imani, kwa sababu umetolewa kwa ajili yetu. Tunapokuwa tukimwabudu Bwana kwa namna hiyo, vile alivyojitoa kwa ajili yetu, alivyomwaga damu ili itutakie mema katika maisha yetu. Damu ya Yesu ni silaha, damu ya Yesu inageuka kwa namna nyingi, damu ya Yesu ni ulinzi, damu ya Yesu ni ya kujivunia, maana haishindwi mahali popote. Ni ibada ya kuabudu ambayo tunaenda nayo sasa. Tunaenda kumwabudu Bwana kwa ajili ya damu yake na kufanya ukumbusho kama alivyosema, tutakushiriki wote mkate na divai kama Bwana alivyotuagiza. Basi wakati huu tukaimbe huu wimbo tukiwa tumesimama, na ni vizuri tuje wote huku mbele tusimame kwa mstari, kutoka hapo mstari mpaka kule, maana wazee wa kanisa watagawa mkate na divai, unaacha nafasi. Mstari wa kwanza ya sogea, mstari wa kwanza naanza hapo na kuja huku, na hawa nao waimbaji watakuja kugeuka, unaweza ukaunga hapo. Mstari wa pili nao unafuata hapo nyuma. Njooni wote mliookoka, njooni hapa mbele wote. Yote aliyeokoka anastahili kushiriki ibada hii, anastahili kushiriki mkate na divai, ikiwa ni mfano wa kumwabudu Bwana alivyojitoa kwa ajili yetu, alivyomwaga damu yetu. Basi wakati huo waimbaji, tuende tuimbe wimbo wote kwa pamoja. Baada ya wimbo huo, tutakwenda kushiriki sasa, tutakwenda kushiriki sasa. Waimbaji, tukaimbe wimbo, tukaimbe wimbo.
Yesu.
Hebu endelea kushukuru. Kila mmoja shukuru Bwana kwa ajili ya damu ya Yesu. Hebu mshukuru ukiwa umefumba macho, unatafakari. Tafakari damu ya Yesu ilivyokutoa kwenye shida zile. Tafakari vile bila Yesu ungekuwa wapi. Hebu damu yake, tukampe Mungu shukrani kwa damu yake. Mwambie Bwana Yesu asante, asante Yesu, asante kwa damu yako ilimwagika kwa ajili yako, kwa ajili yetu. Tuko mbele zako, tunaleta shukrani, tunakumbuka kazi uliyoifanya, kazi uliweza wewe tu. Hakuna anayestahili mbinguni, hakuwepo anayestahili, ni wewe peke yako ndiye unayestahili. Maana hakuwepo malaika aliyeweza kazi hii, hakuwepo yoyote aliyeweza kazi hii. Damu yako Yesu ni ya thamani kwa maisha yetu. Tunakuabudu sasa, tukiinua sauti zetu kuisifu damu hii, kuabudu kwa ajili ya damu yako, kuitukuza damu yako inayofanya mambo ya ajabu, inayoleta msamaha kwetu, iliyotupatanisha na wewe, iliyotupatanisha tulikuwa tuko mbali na wewe. Asante kwa damu yako Yesu, asante kwa damu yako Yesu, asante kwa damu yako Yesu. Tukiwa katika uwepo huo tunamtafakari Mungu. Mzee wa kanisa watapita na mkate, utapita na mkate, utauchukua ule mkate, utaushika mkononi, utakula kwa pamoja pale nitakaposema tule. Peleka sasa, mzee wa kanisa, peleka mkate, peleka mkate. Shika mkononi. Endelea kumtafakari Bwana, tafakari damu ya Yesu, tafakari mwili wake vile alivyojitoa kwa ajili yako. Bwana alijitoa, alikubali ateseke. Unaposhiriki mkate na divai katika ulimwengu wa roho, uzima unashuka ndani yako. Tunaposhiriki mkate na divai ni mfano wa uzima kuingia ndani mwako, ushindi kuingia ndani mwako. Tunakumbuka mauti yake iliyotupa ushindi. Huo mkate na divai ni ishara ya ushindi. Kule nyuma ambapo bado hajapata na ambaye hajapata bado, unaonyesha mkono kama hujapata, unakupa. Wote tupate mkate, tupate mkate.
Wote tunapokea mkate. Damu ya Yesu imwagika kwa ajili yetu. Kama tayari, njooni hapa. Damu ya Yesu iko hapa. Tunaposhiriki meza ya Bwana, mkono wa Bwana, uweza wa Bwana uko hapa. Yuko Bwana mwenyewe kutuhudumia hapa. Anatembea katikati yetu. Kama mmemaliza leo, damu mfike hapa mbele, mfike hapa mbele. Damu ya Yesu, mwili wake ulitolewa kwa ajili yetu. Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya mwili wako na damu yako ambayo ulimwaga, mwili wako uliutoa kwa ajili yetu, ili Bwana tufunguliwe. Tunakuabudu mahali hapa, tunakumbuka sadaka yako Kristo, sadaka ya thamani uliyoitoa kwa ajili yetu. E Bwana, tunakuabudu mahali hapa. Utembee hapa Bwana, utembee. Unapokula mwili wako, uzima wako, kila kisicho na uzima kinaenda kuwa na uzima. Maana mwili wako uliutoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu wote. Ninatamka uzima kwa kila mmoja. E Bwana, asante. Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa, alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akamega, akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu, asante tunapokula mkate huu, na tule wote kwa pamoja. Ibada msinyamaze, endelee na wimbo wakati tunapokea, tuendelee kuimba tukiwa tunatafakari hiyo damu ya Yesu. Nina mema.
Damu tunayoitegemea hata sasa. E Bwana, tunakuabudu. Asante kwa damu yako tunapoenda kushiriki divai hii kama ulivyotuambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. E Bwana, tunapokunywa damu hii, divai hii, mfano wa damu yako, E Bwana, uzima wako ukaonekane, ushindi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunakuabudu kwa ajili ya damu yako. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, Mungu wetu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. E Bwana, asante kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili yetu, na tunywe wote. Ukiwa katika uwepo huu, hebu toa shukrani mbele za Bwana. Shukuru Bwana, shukuru vile unavyosikia moyoni, mwambie asante, mwambie asante tu kwa yale aliyokufanyia. Yesu mwana wa Mungu, asante kwa damu yako, ina nguvu ya kutakasa hata sasa, ina nguvu hata sasa Bwana, ina nguvu ya ajabu katika maisha yetu. Ee Bwana, asante, asante Bwana wa Mungu, damu yako ni mpya kila siku, haigandi. Damu yako iko mbichi hata sasa, ina uwezo wa kutusaidia. Bwana Yesu, asante. Ni damu yako imetuweka leo, damu yako imetuhifadhi. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu. Oh, asante, asante ulivyotusaidia kanisa, asante ulivyotusaidia, asante damu yako ilivyo ya thamani kwa maisha yetu. Oh Bwana, asante, pokea shukrani zetu, pokea utukufu, pokea Yesu uliyemwaga damu yako. Ni wewe. Wazazi wetu hawangeweza mwaga damu zao, hata wangemwaga zisingefaa kwa lolote. Ina thamani kuliko dhahabu na fedha, ilikubalika mbele za Mungu. Damu hiyo ukaona vyema kutuosha. Asante Bwana, asante kutuosha, asante kututakasa Bwana, asante kwa utakaso huo mara moja. Tazama damu yako imetuweka huru, tunaitegemea hata sasa. Ipo, ndio maana tunaweza kuishi katika ulimwengu huu. Ipo, ndio maana tunasonga mbele. Inatuponya, inatulinda, inatutakasa. Oh, asante kwa damu yako Bwana, asante kwa damu yako, asante Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu wa ajabu. Oh Bwana Yesu, asante, tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ile tenzi tuliyoimba wakati ule mwanzo, hebu imba ile chorus hii. Inasemaje ile tenzi? Inasema nimekombolewa kwa damu. Hebu tukaimbe huo wimbo wakati tunakusanya hiyo vikombe na kwenda kwenye viti vyetu, tukaimbe tena ile chorus tunaanza mwanzo. Nasema nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu.